Bro, sasa simama kando, mimi niongee na mama kuhusu wedding. Alilipa mahari.
Yeah, alilipa.
Walitoa nini na nini?
Alitoa mbuzi na ng'ombe 12.
Kila kitu wakalipa.
We, but hapo pa ng'ombe nikaa zilienda ziliibiwa zote.
Ah, uongo.
Tulipigwa simu tukiwa honeymoon.
Bro, anasema ukweli?
Ili happen hivyo tukiwa simu like one week ago tukaambiwa ng'ombe zenye zilikuwa tumepeleka zimechukuliwa.
Ng'ombe za wedding.
Yeah, manze.
Zote, hakuna hata moja ilibaki.
Ng'ombe ziliibiwa zote. Kwani ziliibiwa aje?
Ndo najiuliza pia.
Ziliibiwa after how long? After wedding how long?
Ah, zilimaliza one week.
Ng'ombe zikaibiwa za wedding zote. Ni ng'ombe 12. Kila kitu
We,
iko ready na ujue tumelipisha only for Saturday.
walichukua ng'ombe.
Only for Friday.
God.
Ikifika Saturday jua mtalipa double the amount of the money of which it.
Unataka kuniharibia ndoa?
Mimi sikuharibii ndoa hana.
Kwa nini unataka kuniharibia ndoa, bro? Hmm? Unataka kuniharibia ndoa?
Bro, mimi wachana simu yangu, mimi sina simu yako nani.
Hmm? Eh?
We bro, enda ongea na bibi yako huko.
Huyu mzee kwa nini amenisimamisha hapa kuniharibia ndoa?
Mimi sijakuharibia ndoa nani.
Eh? Eh? Bro.
Si wachana mimi nani.
Bro. Kwa nini unaniharibia ndoa?
Mimi sijakuwa.
Bro. Unajua mimi ni DCI.
Timo ndo wameplani hizi mambo zote.
Hebu shika hii simu.
Lakini nilikwambia na nikawashuku hawa watu,
Can you imagine?
lakini hukuniamini, eh?
Asante, sijui nifanye nini ya.
Wedding lori ilikuwa inabeba ng'ombe kufanyaje? Kutoka kwetu ziende wapi? Kwa kina msichana.
Lori gani? Ni hiyo message yenye ilikuwa ya lori.
Yeah.
Lakini lori mbona ilikuwa ya deal? Wanasemanga aje bo?
Yes, wanasemanga hivi, you are under arrest and anything you say or do will be used against you in the court of law.
Yes.
Yes.
So kenye unajaribu kuongea hapa tunaweza ichukua kama iko against you. Unaanza kujitetea wakati penye ambapo hatujasema ujitetee.
No.
Ni ukweli ama ni uongo?
Aya, do this, do this, do this. Ndio huyo, ongea na yeye.
So stop, wacha kujitetea hapa until we say talk.
Aya, nimenyamaza, ongea na yeye. Aya, okay, ongea.
Hi guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. Mambo yanazidi kuchemka, so ndo tumerudi job man. Nikiwa na Marcus, nikiwa na Bob na nikiwa na huyu ndugu yangu mwingine, najua kazi sasa itatembea proper. Proper and properly. Now it is the time now tume excuse Mumbi kidogo, nimeanza kumjua jina. Tume excuse Mumbi kidogo aweze kuparizi huko juu, but nimemwambia asiende. Ndio niweze kuongea na huyu jamaa, huenda mimi ataweza kuniambia ukweli kuhusu mali walipeleka ng'ombe na ile mambo mengine, kama bado tunangojea anti. Sababu mimi kitu the best thing we can do is only kuongea ukweli. Na kama hauja subscribe kwa hii YouTube channel manze, consider subscribing, comment, share and like so that tunakuwa recommended. Sisi tunataka tufuatilie. Kama ni ng'ombe ziliibiwa, tutafanya follow up mpaka tutapata hizo ng'ombe. Na kama hizo ng'ombe zilikuwa ng'ombe sio zenye sio watu, watu walilala asubuhi wakaamka ng'ombe zenye ng'ombe sio watu. Tutajua ng'ombe zenye zimeibiwa, ng'ombe zenye ng'ombe sio watu. Si ni ukweli?
Yeah.
So bro, nataka sasa uniambie majina yako kamili. Wewe unaitwa nani? Kutoka wapi? Na mambo itakuwa namna gani? Karibu. Sina ubaya na wewe saa hii kwanza. Ndio saa hii bado nakufanyia investigation.
Asante, asante. Okay.
Nilikwambia mimi nakuanga private investigator ama undercover.
Yeah.
Sasa ndio sasa nimeanza kufanya kazi. Wewe ni DCI.
Okay. Yeah.
Umesomea but hujamaliza, si ndio?
Nimemaliza sasa, nimebaki ni kupostiwa ya.
Sasa basi sasa kama haujapostiwa bado wewe ni raia wa kawaida.
Bado mi ni raia ya.
Si ni ukweli? Wewe ni raia wa kawaida. So saa hii mimi niko na authority kukuliko.
Kweli
Ni ukweli ama ni uongo?
kabisa. Inaweza kuwa ukweli ya.
So ndugu yangu, this is the thing we are here now. Ya mimi ningependa kujua zaidi na sitaki to waste time. Nataka tu hapa tuambiane ukweli.
Yeah.
We ni nani? Kutoka wapi? Yeah, something like that.
Okay. Mi naitwa Timothy Makoha. Mi ni Mluya. Mluya kutoka Western Bungoma. Mi nimezaliwa Bungoma. Yeah. So mi naitwa Timothy Makoha. Yes.
Umezaliwa Bungoma.
Yes.
Nimetembea tembea Bungoma.
Yeah.
Mi natoka Kericho.
Wewe ni mtu wa Kericho?
Mi ni mtu wa Kericho, lakini nimetembea tembea Bungoma, najua Bungoma Chwele, najua Bungoma Malaba, najua Bungoma Kimilili, najua Bungoma wapi?
Okay. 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 Kweli.
Mayanja. Najua Mayanja, Chwele, Lwaha,
Mayanja sasa. Hizo place zote najua.
Nakuelewa bro.
Cheptais,
Cheptais wapi na Mwela.
Nemwela, Sirisia.
Yeah.
Nimetembea hizo area zote, but I'm not a Luhya, mimi natoka Kericho.
Oh, wewe ni mtu wa Kericho.
Na nimetaka kujua sana mambo zaidi kukuhusu. Bro, wedding yenu mliifanya 2 weeks ago.
I took it.
Nyinyi mkatoka hapo mkaenda honeymoon.
Mombasa, yeah.
Can you just tell me after the wedding, mwende honeymoon, what happened?
Honeymoon. Before or after?
After kuanzia siku ya wedding, sasa mmemaliza wedding
Oh, okay. Keri. Oh, mimi tulimaliza wedding tukaenda honeymoon wapi? Mombasa.
Mombasa.
Mombasa na be wangu tukaenda kukaa huko. So kwa hiyo harakati tulienda wedding, unajua tu lazima bro ujue kupangilia mipangilio zako kama vile nilikwambia pale awali, kupanga. Kuna watu walikuwa wamekuja Nairobi, tujue vile wanaweza rudi wapi ushago. Pia kwao kuna watu walikuwa wametoka kule kwao huko Mount Kenya, pia tuwapange tujue vile wanafanyaje wanaenda.
Ushago.
Another thing ni kwamba lazima mkitoka honeymoon bro, upange vile mnakuja kuanza life na nani, na bi wako.
Na bibi wako.
Unaona, bi akifunga simu, yeye ni mwanamke, unaona, but mi mwanaume mi ndo kichwa, lazima area yangu ikuwe alert.
Kichwa.
Tunaenda honeymoon, but tukikuja tuanze sasa normal life, tutakuwa tunakaaje? Unaona, so hizo vitu ndo mnaona mnasema sijui nilikuwa kwa ma calls mingi sijui nini. Of which nilikuwa naongea na my uncle, pia nilikuwa namcongratulate kwa sababu alisimama sana na wedding yetu.
Na mbona hungeweza kutumia lugha ya Kiswahili ndio pia bibi yako ajue una congratulate uncle yako?
Bro, unajua mi ni mtu wa nimelelewa ushago, unaona, na kitu sipendangi, mi sipendangi kitu inaitwa, unajua watu wa ushago bro, ukianza amekuzoea unamwongeshanga Kiluya, halafu uende nje ukaekae, urudi uanze kumuongeza Kiswahili, mbona kuwa na mentality fulani, yani anaona "Ai, mtoto kwani amejiona aje?"
Kiluya. But
Unaona
to secure your marriage na ilikuwa mpya, ungetumia lugha yenye bibi yako pia angesikia, ajue mnaongea. Sasa hii kesi imekukuta, mliuza ng'ombe.
Bro,
And why did you just kwenda Mombasa wakati bibi yako alisema muende Eldoret ama sijui Nakuru, and you just kwenda Mombasa? Maybe what was the reason?
hapana bro, unaona kuna best yangu pia alifanya wedding na alikuwa Mombasa.
So wewe unafanya venye best yako anafanya ama?
Mi nimekuwa na mabeshte wangu wengi wana honeymoon, hata kama committee ikipanga wedding, unajua committee ndio ilipanga kwenda honeymoon yetu, unaona. So committee ndio ilitupangia, imetuchukulia hoteli wapi? Mombasa.
Mombasa.
So sisi wakatuambia tuko kwa SGR, tufanyaje, tuende Mombasa. But mimi wakati tulikuwa huko bro, hizo ma calls hakuna calls mbaya tulikuwa tunaongelea maybe kuhusu my baby. Cause mimi bro, mi ni mwanaume, mi ni mtu mkubwa na siwezi anza kuexpose shida za bibi yangu ama weakness za bibi yangu kwa familia yetu, unaona? Ama yeye aanze kuambia weakness zangu familia kwao, unaona, tutafika mahali kudharauliana. Hata ukimpeleka si Waluya tunakuwa na shida moja, ukichukua mwanamke umpeleke nyumbani, kuna kitu wanaangalia, Tima alisema hivi kuhusu huyu mwanamke huyu, sijui, unaona, kama hizo ndo nilikuwa najaribu kwa avoid, unaona. Na mi sikujua kama kumake hiyo call nilikuwa nakosa, because nilikuwa naongea sometimes, naongea na wazee wangu, kuna watu tulikuwa tunasoma nao tukiwa campus, kuna watu tumekaa nao maybe my friends, Timo ulienda bana ukanyamaza, unaona. Mtu hawezi kupigia simu amechangia kwa harusi yako kitu bro, ama maybe alikubuyia kitu ama anataka kutumia ya
But the problem is, yani bro, hawa watu wote walikusaidia ni Waluya tu.
si Waluya bro. Kuna time nilikuwa naongea Kiswahili but nilikuwa natasia eti unajua shida ya wanawake ni kitu moja bro, maybe wakikucall utoke na simu nje na ni kama nini unaenda kuongea, unaona. Sasa hey bro, nikakuwa na challenge but mimi sikuwa najua kama maybe kitu itakuja ku happen hivi kuja kujua oh. But mambo na ng'ombe, kama message unasema za ng'ombe, hiyo message ilikuwa na maana, ilikuwa wakati tulikuwa before wedding, lori ilikuwa inabeba ng'ombe kufanyaje, kutoka kwetu ziende wapi, kwa kina msichana.
Lori gani? Ni hiyo message yenye ilikuwa ya lori.
Yeah.
Lakini lori mbona ilikuwa ya deal?
Si wacha nikwambie, haya haya, listen to me bro.
Na message it was
Unaona deal, ango yangu nilimwambia nitafutie lori kwa kutoka Western kwenda wapi, Mount Kenya. Bro, unaangalia hizo kilometers. Nikamwambia fanya deal ya nini, ya lori ya kubeba nini, ya kubeba ng'ombe. Zifanyaje Mount Kenya huku nini unaitwa Nyeri, Nyeri, Nyeri.
Kutoka Western mpaka Mount Nyeri.
Yeah.
So kutoka Western mpaka Nyeri lori wanalipisha 5000.
Hey bro.
Swali hadi swali cause text ilikuwa Bob.
Si wacha nikwambie hakuna,
Yes sir.
Text ilikuwa inasema 5000.
wacha nikwambie hakuna bro, maybe ulisoma kitu wrong.
Text imesema 5000.
Hakuna ndugu yangu.
Bro, ulisoma kitu wrong au kuconfirm bro.
5000 na ikasema ikipita hapo, ikipita ilikuwa Friday, ikifika Saturday mtalipa double ya 10K.
Ah, hiyo bro. Wacha nikwambie kitu moja. Bro, siwezi kudanganya. Bro, wacha nikwambie, hapana, hapana, hapana. Listen to me bro. Mimi siwezi kudanganya na siwezi sema uongo mbele ya kamera bro. Siwezi, siwezi bro. Siwezi ongea kitu ya uongo ama nikudanganya wewe. Wacha nikwambie kitu moja. Hakuna mahali tuliongea mambo deal sijui ya 5K, hakuna. Kitu naweza kubali bro, ilikuwa lori na lori ilikuwa ibebe nini? Ibebe ng'ombe, ifanyaje, ipeleke Nyeri. Umeona? Kozi kwetu mila za Waluhya hakuna venye tunaweza toa ng'ombe sijui ati pesa uende upeleke cash muandikishane. So tulifanya pamoja kununua ng'ombe nini mbuzi zikaenda na lori.
Okay. Mkaleta zote. Haya, na nini kilichofanyika ukaambia ango yako, ango, wacha hii deal ifanyike tukiwa honeymoon. Ngojea niende honeymoon ndo hii deal ifanyike.
Bro, hapana. Bro, maybe hizo ni message zako.
Niambie tu bro, na pesa na ni ng'ombe gani mliongelelea mkisema tena hizi ng'ombe tumeinvest sana ng'ombe za 3 point something million, mbona tupee Wakikuyu mali mingi kama hiyo?
Hakuna bro. Siwezi kudanganya. Ah, no.
Lazima watajua zilisema hivyo, lazima watajua sisi ni werefu, hiyo mali tujirudishie.
Bro, wacha
Bro, go and review kama umewatch, unawatch hizi video, go and review first video nikisoma text.
hapana bro. Bro, yo hakuna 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 bro. Hakuna. Maybe hiyo message au kuisoma vizuri. Wewe unakumbuka wakati kwa tunaargue na wewe tunasukumana. Maybe hiyo kitu haukuona vizuri.
So mi nikisukumana siwezi soma, nasoma mambo yako.
Hakuna kitu kama hiyo. Wacha nikwambie bro, hakuna kitu kama hiyo. Bro, wacha nikwambie. Hakuna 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 hata Mungu ashuke saa hii. Hakuna kitu kama hiyo bro. Hakuna. Hakuna. Na mimi kwani niende nipeleke ng'ombe tena nisichukue? Kwani mimi bro siwezi fanya kitu kama hiyo bro. Siwezi, siwezi hata kwa siku moja siwezi. Siwezi. Unaona, siwezi. Hata time tulikuwa tunaongea na my aunt. Kuna vitu nilikuwa na ni vile nyewe hamjui Kiluhya.
Unajua ring sasa eh?
Sasa nikwambie ni vile wewe husikii Kiluhya na bibi wangu hasikii Kiluhya. Sijui ni Mkale wewe, sijui yeye ni Mkikuyu. Kuna conversation tulikuwa tuna make nikimwambia auntie, fanya hivi. Kuna mahali umesikia any report kuhusu wedding yetu? Unaona? Akasema, ah, kuna kitu nimesikia. Nikasema oh, sawa sawa.
Sasa ripoti gani?
Maybe vitu zenye umesema sijui kuhusu message, sijui kuhusu nini, kwa nisikia Bongo akimuongeza sijui kuhusu mtoto.
Mtoto.
Na mimi nikajaribu kumake kwa nini point clear kwa sababu sitaki ajiulize kwa nini huyu msichana anataka nini? Anataka mtoi. Ah, anataka mtoi kwa nini? Aniuzangi mtoi kwa nini leo anauliza uniletee mtoto?
Mtoto.
So nilikuwa najaribu kuficha white hii kitu, anti yangu asibaki na maswali hata kama anakuja atakuja kujua nini kulienda aje, kulitoka aje, kukaenda aje, unaona. So kitu kama hilo nilikuwa najaribu kufanya. But nilikuwa najaribu bro, tuongee kama watu wakubwa bro, hii ni marriage yangu manze.
Na bro, si useme tu ukweli.
Unisaidie bro, please.
The best thing bro, mimi naweza kuambia sema ukweli.
Wacha nikwambie bro.
No bro, kise.
Bro, ukweli wangu, wacha nikwambie, ukweli wangu ni huo bro. Mi bro, hakuna mahali ng'ombe zilichukuliwa bro. Mi siwezi peleka ng'ombe tena tufanye setup zitoke bro. Siwezi, siwezi bro. Siwezi manze, siwezi. Hakuna. Hiyo ni kitu nakwambia bro kutoka kwa hati yangu. Siwezi fanya kitu kama hiyo bro. Hakuna, siwezi bro. Hakuna.
Unajua sasa uko na ring yako kwa mkono, ring zote mbili uko nazo.
Ndio hii but najaribu, najua be wangu tutareconcile, atavaa hiyo ring yake. Atachukua. Niko na imani kwamba ataichukua. Nitajaribu vile naweza ongea naye ataichukua. But bro, nilikuwa nataka unisaidie. Nilikuwa nataka unisaidie cause bro, sina peace of mind. Sina peace of mind. Yaani kutulia, nimekuwa na mambo mengi kwa kichwa, unaona. Yaani unafikiria hii, umetoka wedding juzi, watu wametoka Nairobi wameenda ushago. Unajua niko na bibi tumefanya wedding. Alafu saa hii uanze kupata makorofishano bro. Ni aibu gani hiyo bro? Just hebu vaa kiatu yangu bro.
So mtoto wenu wako wapi?
Mtoto wangu ako kwa aunti yangu.
Anafanya nini huko?
Kuondoka nakaa, so unajua Before tu, unajua before wedding hatukuwa tunakaa na mamake.
Na bro, mbona wakati bibi yako wakati mlikuwa nini inaitwanga honeymoon, bibi yako alikupigia simu, bibi yako alikuambia mkuje wakati ng'ombe zilipotea, akakuambia mkuje mapema mshughulikie hilo swala. Wewe ukajaribu kumwambia ati wewe ni DCI utashughulikia tu. Nyinyi mmalize honeymoon yenu, ukirudi utashughulikia. Mbona hiyo kitu hukuichukulia uzito? Kama ni nyinyi mmetoa zile ng'ombe zimepotea, mbona hukuchukulia hiyo uzito?
Oh. Sasa nikwambie bro. Hapo umeuliza swali mzuri sana. Unajua nilikwambia time tulikutana nawe mara ya kwanza, nilikwambia aje vile tumetoka honeymoon tumekaa only 2 days, unaona? So lazima kila mtu abalance, atulize mind zake kwanza. Hata kila mtu cause yeye ako na duka yake anafanya, ni mwanabiashara anafanya mambo na salon, kuuza mabeauty nini nini. Tutulie kwanza, si ndio? Cause huwezi toka tu Mombasa hivi prrr, tena unaingia nini familia huko inaanza kusikia sijui oh hii harusi nini. Unajuanga bana, watu wanadamu ni wale wale, unaona, wataanza oh hii harusi sijui ni kama uchawi, oh sijui nini, unaelewa? So nikajaribu kutumia hekima kama mwanaume, kujaribu kutuliza hii maneno irudi chini kwanza. Ikisharudi chini, tuanze kufanya investigation pole pole, unaona?
So far wewe ni investigation gani umefanya? There's any investigation umefanya?
First of all, kwanza investigation yangu nataka kuanzia penye hizo ng'ombe zilifanyaje.
Umeanza ama bado?
Bado sijaanza bro.
Mbona haujaanza? Ama hizi ng'ombe zenye mlitoa si halali, haikuumi? You don't care about it.
Aya, hapana bro. Bro, unajua wewe unaelewa, wewe ni mwanaume kama mimi, si ndio? Na bro, ni pesa mingi bro, ni pesa mingi.
Ng'ombe zilikuwa zina cost pesa ngapi? Zilikuwa zina cost pesa ngapi?
Around 100,000 na kitu juu. Kozi tumbuzi tulikuwa tumeweka
Na mbona mnaongea kuhusu bro? Kwani ng'ombe moja mlikuwa mnanunua 10K?
10K aje?
Okay, swali, ng'ombe zote ukiweka total zilikuwa zina cost pesa ngapi?
Kwa hiyo nini kwa
Hizo ng'ombe ziliibiwa zote. Juu nilisikia Ango akisema ati 1 point sijui 3 point what million, hizo ndo mali mlipeana. So ng'ombe
okay, umekuja vizuri. Unaona ukiweka bajeti zote za hizo vitu zote, uweke ng'ombe, kozi Waluhya lazima ununue. Huwezi peleka ng'ombe kama utanunua tumbuzi ama tutatu uweke kwa hiyo nini, si ndio? Kitu ingine, kuna watu wanaendanga kwa hizo ng'ombe, si ndio?
Ng'ombe.
Kuna watu wewe huwezi peleka mahari kwa kina msichana. Hiyo hivyo ndo mila na desturi za Waluhya.
Waluhya,
Huwezi chukua hizo nini, lazima watu sijui kuna vitu inaitwa kamba, sijui wakipeleka huko lazima wakirudi nazo lazima wapee kitu kidogo.
Kidogo.
Unajua wase wa Kichichi huko Bungoma watu wapeleke Nyeri, unafikiri utampea 2,000? So ukiweka hiyo budget tena wa Kikuyu wako na mila zao, sijui uji, sijui nini nini, hizo vitu zao lazima pia.
Bajeti yote ilikuwa ngapi?
Ukipiga hesabu bro, inaelekea kwa mamilioni. I think ni 2 point something. Siwezi jua, but ni pesa mingi. Cause ukiweka tulienda kwa kuna kitu ya kwao wanaita sijui rorasho nini, sasa hizo nini zenye wana kuna time tulienda
Zote. Lakini mi nauliza tu kuhusu ng'ombe pekee. Kuhusu tu upande wa ng'ombe pekee, ilikosti pesa ngapi?
ng'ombe around tuseme 1.8.
1.8 million. So mkiongezea hizo vitu zingine zinaweza ingia 3 million ama 1 point something million.
Yeah. 3 million nini cause ukiweka unajua tulienda kwao sijui wanafunganga watu maleso hivi, tuende sijui uchakue wako, so unaonanga hizo ndo wanapenda.
Wewe walikufanyia?
Guy bro.
Ulichagua right ama wrong? Lakini sasa uzuri wako ni mfupi ukifanya mkono hivi.
Kwani hapo tuna communicate hapo, nakwambia be utaona mtu mwenye nimejifunga hivi nafanya hivi mguu. Ah, hiyo ni signature already bro.
Ah.
Wanakuanga wafupi, unapata watu wote height maybe watu kama wanne height ni same na wamejifunga waleso.
Wanakuambia chukua wako.
Sasa yani mna communicate before uende hapo, cause anajua hataki kuaibisha mbele ya familia yake, anakwambia be nitakuwa nimevaa hivi.
So pia mnafanya corruption mpaka kwa mapenzi.
Hapana. Oh, we bro, hata kama ni wewe nikuulize, uende kwa kina bibi yako, watu wamejifunga maleso wote, watu kama 10, uwezi pa uwezi bro, uwezi.
Si kama ni wako, si kama ni wako ni wako.
Hiyo ni kama tunajaribu kudanganyana.
So si okay, so ndugu yangu mimi nakuuliza, si tunapataje hizi ng'ombe?
Hey, bro.
Kama sasa nyinyi mlitoa.
Bro, sasa
Wewe leta police abstract yenye umeripoti kuwa ng'ombe zimepotea. So tujue wewe umeripoti wapi?
unaona Wacha nikwambie hivi. Unajua siku unaona vile tulikutana nayo mara ya kwanza, tulikuwa tunatoka kwa nyumba tangu tutoke honeymoon. Unaona?
Mkaona wewe upeleke bibi atengeneze pedicure ama ndo manicure kuliko kwenda kushughulikia ng'ombe.
Yeah. Bro, hizo vitu bado ziko kijijini, haziko Nairobi. Nairobi hapa ni kukaa bro.
Bro, nakushuku.
Hizo hapana bro, wacha nikwambie kitu moja bro.
Mimi nakwambia tu ukweli, mimi nakushuku.
Bro, wacha nikwambie kitu moja.
The way tu unajiongelesha.
Let me tell you one thing bro.
Si mimi sitakujaji lakini nimesema nakushuku.
Unanishuku aje? Aje bro?
Mimi nakushuku tu.
Wacha nikwambie kitu moja. Hakuna kitu kama hiyo bro. Hata ushuku ufanye nini, hakuna. Let me tell you, hakuna bro. Wewe wanasemanga huwezi kimbiza ndege wawili. Tumetoka huko nini? Tunatakana tu settle minds, tujue ebe jitengeneze urudi job. Kozi pia mimi kuna job.
Wewe unashughulika kurudi job, si ndio? Na kuna
Kwanza tutulize ushago, hata sijapikia mtu yote kozi bro.
bro, nikuulize swali.
Aha, niulize bro.
Bro, unajua wewe unaongea vitu. Sasa wewe umeingia kwa nyumba yako. Umepata vitu zimeibiwa. Na umekuambia hizi vitu zimeibiwa like 10 minutes ago. Utasema juu mimi nasikia kulala, wacha nilale kwanza.
Hapana.
Nikiamka ndaenda nitafute.
Inategemea na situation.
Kumaanisha hizo vitu haziko valuable kwako. Hazina value.
Ni value, sijakataa ni value.
Mimi kitu iko na value even huwezi ngojea dakika 2 bro. So hapo ndo inafanya mimi nikushike because you don't care about the cows venye ziliibiwa.
Unajua, let me tell you one thing. Kitu mi niliona kwanza tuliposikia na wife, my wife, ng'ombe zimeibiwa, tukatafuta solution, be tutafanyaje? Kasema hii kitu first of all wacha tufanyaje? Tutulie kwanza. Unajua ukitaka kushika mwizi inakuangaje? Bro, hata hii simu yako mtu akikuibia saa hii, ukisema tu wewe mtu fulani, utapata. Relax, upate hiyo simu ilienda aje. Lazima uinvestigate, unaona? Nani alichukua na ilitoka wapi na ikaenda wapi, unaona? So sisi tunataka tujue watu walifuata ng'ombe, walipeleka ng'ombe, tuwashike, si ndio? Tujue hao watu wako wapi. Hiyo lori na watu walifanya connection za kutoka Western za kuenda wapi? Nyeri. Lazima tujue. Tukishapata hawa watu wote hivi pamoja,
Ukiwemo
mimi nikiwa wapi? Kwa hiyo nini?
kwa wale watu wote.
Hapana, si ati nikiwemo, si ndio tunafanya investigation na be wangu. Na hakuna siku mimi sijai muhusisha bro.
Sawa sawa. Kuna kitu ya kumalizia maybe?
Manzi bro. Mimi kitu naweza ongea, watu ambao maybe wanatutazama, watu wenye wataona hii video, kitu naweza waambia kwa marriage, usisikize marafiki ama usifanye kitu because of maybe your neighbor anafanya, ama kwa sababu jirani anafanya, sasa nataka nifanye hiki. Alafu kitu ingine na kimalizia, trust na patient ni kitu important. Trust na patient ni kitu important,
Karibu nina.
na faithfulness.
Nina?
Oh.
Ni nani? Nini haya?
Oh, Senge karibu.
Kwani no sina siendelee.
Hata watulie sana.
Kwani kama umpatie picha?
Hata karibu karibu karibu. Tawe.
Naona
Karibu. Kwekhale khano khulikho nende amonyokho khupa khano.
kwani mnapiga picha ama?
Wacha tuongee Kiswahili pole. Alikuwa ananiuliza kwani mnafanya mna rekodi ama mnapiga picha. So nikamwambia kuna vitu tulikuwa tunaongelea hapa hivi. So huyu ndo auntie yangu.
Sasa?
Nzuri sana.
Wewe ndo auntie.
Mimi ndiye auntie yake.
Umai niona kweli?
Hapana.
Wewe ni auntie ya nani?
Ya Timo.
Oh, auntie ya Timo. Tukawache ndugu yangu. Wacha si nifanye hivi before tuendelee sana, sitaki tukue wanasema tuko na nani asikuja ashangae. Nani Bob?
Yes, sir.
Niitie alikuwa anaitwa the wife to this one.
The wife. Okay.
Mumbi.
Tupatie dakika kiasi tu
Niitie Mumbi.
Yeah. So Senge, khwabilekhana ano nende some issues. Nakumbuka tukimaliza wedding tukienda Mombasa, tuliambiwa tukiwa Mombasa tukaambiwa
Bro, kuna mtu amekwambia uanze kueleza kitu?
bro, suchill kwanza, mimi naongea na nani na auntie yangu.
Kuna mtu amekwambia uongee kitu yote hapa?
Na mbona unaanza kueleza?
Hapana, si utulie kwanza, tulia. Si huyu ni anti yangu na amekuja hapa kwa sababu yangu bro.
Mbona unaelezea mambo haiko?
Bro, mimi nilikuwa sikuwa naongea na nilikuwa naongea na anti yangu.
But sasa unaeleza mambo yenye mimi sitakwambia ueleze.
Hapana. Wane senge.
Umeanza kujitetea, si ndio?
Bro, hebu nipe nafasi, nataka kuongea na anti yangu.
Sawa, wewe ongea na anti yako.
Ane senge mai nono kabambo ngakhoba Mombasa bakhuwa bachikhafu chatibile. Khama khuli khweliesa khunyala khwareactila Mombasa ta. Khama khuli khwiche kwanza nekhumanye sina sikila chikhafu nechatiba. Langa khwechile I think khwamala sahi 2 days.
Bobo ako wapi? Ambia Bobo aende alete huyo nani.
Unaona? Khwamala sahi 2 days nende omukhana wo khwama khwame Mombasa honeymoon. Ono khwabula likhuwa likhwame khuli khwakhusetula like one week kwanza basakhulu ingo bosi basetule somanya oli basakhulu sayi basiluwa khwama bamile eneno khwama khuli khubasetule kwanza chinganakani bosi batulie kwanza khumanye nga khola khuriena khunyala khwa omukhana owocha noyu sina sina mayi
Mumbi ingia. Mumbi usikalie huko. Nani songa ye? Mumbi kuja ukae hii side nyingine. Ama kaa pale, kaa pale.
hapa.
Kaa hapo.
Ono bindu byafwana biri biryo mayi khwama khuli khurelax kwanza khumanye kamakhuwa kano kafwana kariena kwanza khumanye nga khunyala khwasort out ebindu bino byosi. Likhuwa lyelyo lichile lyari
Unajua na kuanga nani amekuambia uongee bro? Unajua uko kwa watu wangu hapa na unaongea kitu yenye mimi sijakwambia uongee.
bro, bro, acha mimi niongee bro, si nimekupea nafasi ukaongea, wacha niongee.
Bro, sitaki sikiza, sikiza.
Lazima pia mimi nililie mama yangu bro, auntie yangu.
So usiongee kwa Kiswahili kitu watu wote wanasikia. Mbona unaongea Kiluhya hapa?
Hey bro, bro, acha kunipea pressure please, acha kunipea pressure.
Mbona unaongea Kiluhya hapa? Sikiza. Hiyo ndio ilifanya bibi yako akushuku, sawa?
Let me tell you, hakuna kitu naongea mbaya bro, hakuna, hakuna. Nipe tu nafasi niongee na auntie yangu, pia nimueleza ajue ni nini inaendelea.
So unaeleza nini?
Mimi namueleza vile.
Tumekuambia ueleze kitu.
Hey bro, siwache nimuelezee. Wewe ulikuwa umuelezee. Cause mimi sio issue ilikuwa yangu bro. Si uniache basi mimi niongee naye ama?
So unajitetea nini? So unajitetea?
Hapana, ni kumwambia tu ni nini imefanya tuko hapa.
Mbona unajitetea?
Cause umekuja, si umeona amekuja ameuliza aje?
Ba sasa ni mimi ndo na hafu kumuuliza, ni mimi ndo niko na right ya kumuuliza nini kimefanya ukuje hapa ama ni nini umeitwa.
Bro. Ah basi.
So siwe kuanza kueleza.
Ah basi muulize basi kama unajua muulize.
Wewe umesomea, unasema unasomea kwa DCI.
Eh bro, ah basi wewe muulize.
Bas, what is the rule?
Bro.
Wanasemanga ukiwa an officer, sijui kuna msemo inasemanga unakuwa killed until proven sijui what guilty.
Ehe.
There's something until proven guilt.
Okay, bro, wacha tuachane na hiyo.
Ana kenye unaongea kitahesabika kama nini?
Yeah, will be used against you in the court of law.
You in the Bob kuja ambia watu kuja, yes.
Hebu fanya hivi.
Yes. Bob kuja hiyo kitu sasa you are trying to do that one against the wanasemanga aje Bob?
No, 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 no.
Yes, wanasemanga hivi, you are under arrest and anything you say or do will be used against you in the court of law.
Yes.
Yes.
So kenye unajaribu kuongea hapa tunaweza ichukua kama iko against you. Unaanza kujitetea wakati penye ambapo hatujasema ujitetee.
No. No.
Ni ukweli ama ni uongo?
Aya, do this. Do this, do this. Ndio huyo ongea na yeye.
So stop, wacha kujitetea hapa until we say talk.
Aya, nimenyamaza, ongea na yeye. Aya, okay, ongea na yeye. Ongea na yeye bro. Ongea na yeye.
Auntie, habari yako?
Nzuri.